Sawa kuzungumzia swala hilo kwamba kuna wakati swala la posho, unajua kuna bonus na posho Na bonus iko kwenye mkataba, sio?
Yeah. Yeah.
Lakini hii posho ambayo watu wakati fulani wanakuja wanataja kila tukishinda tukifanya hii kila mchezo na nini na nini, hiyo inaonekana kuna baadhi ya wachezaji ambao wao wanapokea kama ni wa nje, huo umecheza hujacheza, lakini mzigo wako unaweza ukawa kama wewe unacheza nje unakutana na mzigo wa kutosha.
Posi ya kila mchezo.
Mimi ambaye nimecheza nimetoil na nini, lakini bado mzigo wangu uko chini. Kwa hiyo hizi nazo zimekuwa zikileta mtanziko kwenye hizi timu, lakini watu wanaweza wasizione, na wakati fulani wachezaji wanaweza kufika stage wakiona kama hakuna usawa, watu wanaamua kucheza chini ya kiwango. Lakini vyote hivi ni kwa sababu ya viongozi tu tulionao. Yaani watu sisi ni tunaabudu sana watu wa nje.
Okay.
Lakini pia tutafanya
Ibada yetu sio nzuri.
Alafu hiyo klabu imejaza wachezaji, imejaza namba zote za wachezaji wa kigeni.
jitihada tujue kuhusiana na swala la malipo. Yaani tutafanya jitihada tujue, alafu tukishajua tutarudi kuwatazama shirikisho, kwa sababu inazungumzwa fedha za mdhamini mahususi ziliwekwa kwa ajili ya ku clear issue ya mishahara kwa wachezaji.
Wewe jioni juu ya hilo jambo. Asante.
Sasa kama wachezaji hawapati mishahara on time, hili ni tatizo lingine.
Alafu wachezaji na wenyewe mzigo ukishafika miezi miwili, siku hizi ni miezi miwili tu. Haujalipwa miezi miwili, wewe andika tu barua ya kumnotify kwamba bwana mkataba umevunjika.
Huwezi kuandika Cliff. Hata wewe Cliff kwenye kazi unatakiwa ikifika hata hiyo sio wachezaji tu, hata wewe miezi mitatu tu katika utaratibu wa kawaida hujapata chochote.
Umepewa, unajua kosa changamoto unajua iko wapi? Miezi miwili imefika. Umenipa taarifa kwamba jamani Ali Jojo tuvumiliane.
Bongo watu hawasemi kaka.
Wewe unakuta umevunga tu. Kwenye mpira miezi miwili mkataba umeisha, unamnotify bwana mkataba umevunjika.
Naomba.